Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sijiuzulu. Wavunje bodi ya ligi, wavunje TFF, watu wasuke upya.
Kama vile mabishano kwa sababu Yanga jana waliposti, wameposti leo asubuhi. Yaani kama vile kuna kabishano fulani hivi.
Nishakwambia wanashindana kwamba bodi ya ligi wanataka waoneshe kwamba sisi hao. Alafu sio bodi ya ligi wana collaborate. Yaani ile post wakitoa, nyie mjafuatilia, wana collaborate na TFF. Tan Football is not TFF. Sasa
Alafu kuja uangalia hivi vitu tofauti.
wana collaborate sasa.
Wapi na wapi sasa?
Wapi na wapi? Yaani wanatoa taarifa lakini wana collaborate. Ina maana wale wote wako wamoja.
Wako moja yani.
Lao moja, ina maana ndio maana Yanga anasema hatuna imani na TFF na bodi ya ligi.
Sababu kisheria bodi ni bodi, TFF ni TFF.
Sasa vile ni vyombo vinajiendesha tofauti, lakini wenyewe wakipost wana collaborate.
Haya.
Wanatoa collaboration kwamba haya maamuzi ya Karia ya Mguto sina nani yule.
Kwa mfano wametoa korabu yani. Yote pamoja.
Sasa na Boimanda amechangia. Hatari hiyo.
Sasa nchi yetu sasa kwenye mpira inaelekea wapi bwana MCHOME?
Bwana, mpira unaenda kufungwa. Kufungwa. Unajua kwa hivi Yanga sasa hivi wana mwenyekiti wa vilabu Afrika. Si ndio? Usizani kwamba yeye Engineer Hersi hili swala alijui. Hadi wanasema hatuchezi. Na kasi sio Yanga wameshindwa. Yanga wameambia nendeni kwanza mkamalizane huko. Na Yanga walichokuwa wanakitaka ni kesi yao ifunguliwe ndani ya hizo siku 21, jarida liwepo kule kasi. Sio kwamba Yanga walienda wajua watarudi, wanajua tutarudi, lakini walichotaka faili letu ndani ya siku 21 liwe active kule, kwa sababu kama wangeenda baada ya siku 21 ile kesi isingesikilizwa tena kule. Kama wangesubiria hadi leo, si mwezi umekata, ile faili isingesikilizwa kwa sababu ndani ya siku 21 zimeisha. Kwa Yanga walichohitaji wakaanzishe pale faili likae open, yani kama RB ripoti buku iwepo, alafu wanarudi huku tumalizane. Na wamesema hatushiriki na wala hatuna imani na nyie, toeni hukumu sasa.
Yanga hao.
Hatuna imani na nyie na hatushiriki vikao vyenu, toeni hukumu.
Tuone itakuwaje.
Tuone, afu wauni wametulia na ligi wanacheza mechi zilizobaki.
Hiyo Yanga ni timu ya wananchi ile.
Yanga ni most powerful club in this country. Most powerful club on this country. Most powerful. Brother, ukiwataja ngoja niache, nisitaje vingi. Wajumbe wa Yanga unawajua?
Kuna vigogo mle.
Hatari hao watu. Hao wajumbe wa Yanga wenyewe tu wakiamua imeisha ile swala. Wakiamua tu sema wale hawezi kutumia mamlaka yao kwa sababu mpira unajiendesha wenyewe, wamewaacha tu. Lakini most powerful leaders wako pale. Wanaiongoza ile timu, afu wametulia zao. Hawana mbwembwe. Wanamtazama tu Boimanda, wanamtazama Wallace Karia, wanamtazama Mguto na ule mwenzake, wanarukaruka tu. Wanatazama sasa ni hawa wangejua. Wale sheria wanazijua. Sasa mimi nachowaambia, ukitaka hii ligi ifungwe, Yanga akatwe alama.
Katu alama.
Yanga ashushwe daraja. Hii ligi inakufa.
Kwanza tu wenyewe tunasubiri kwanza itakuwaje?
Yanga, nisikilize, Yanga anaenda kushiriki mechi zilizobaki. Tena hizi mechi zimeambatana, mimi nadhani hiyo mechi nyingine itamkuta Yanga Mbeya.
Ipi?
Hiyo adabi itamkuta Yanga Mbeya. Ajenda zake na mechi ya Prison.
Prisons. 15 mwezi wa 6 ni karibu.
Alafu kilichonichanganya na kilichoniboa, hebu angalia ratiba. Simba tunacheza na Singida Black Stars tarehe 28, mapumziko hadi siku ya dabi.
28 hiyo.
Tarehe 28
Mwezi huu wa 5.
mwezi huu wa 5. Alafu mapumziko hadi dabi. Yanga ratiba zao kuanzia tarehe 28 hadi tarehe 13 wamekuwa mechi 4.
Acha masiara bwana.
Wewe hujafuatilia ratiba nini?
Mimi angalau vizuri nilikuwa nimepitia.
Wameambatanisha. Simba na mapumziko ya siku 8. Yanga na mechi 2 hapa katikati hadi kwenda kwenye dabi. Yaani kuanzia tarehe 28 hadi mechi ya dabi ni mechi ya 4.
Huu baya ubwela.
Sasa wewe uelewi?
Bwana MCHOME, huu baya ubwela. Mimi naelewa.
Yaani humo ndani kuna watu washaandaliwa, vunja Pacome, vunja Aucho, umiza hapa Aziz Ki, umiza Maxi. Yaani kuelekea kwenye dabi, yaani kutoka kwenye huu mchezo hadi dabi tofauti siku 2. Wewe umeona wapi? Kutoka kwenye mechi ya Namungo, si ndio wanaanza nayo? Si Namungo, Yanga na Namungo.
Yanga na Namungo.
Afu
Inakuja Prisons.
inakuja dabi.
Inakuja dabi.
Afu inafuata Dodoma. Kutoka kwenye Yanga na Namungo siku 2. Alafu kutoka Yanga na Prison siku 2. Alafu kutoka Prison na Simba siku 2. Ina maana ndani ya siku 6 Yanga acheze mechi 3. Akati hiyo Simba anacheza mechi moja na Singida afa anapumzika.
Ambayo ni nusu finali.
Utaelewa kama una elimu huwezi kunielewa.
Kuelewa vizuri mimi nakuelewa.
Sasa kwa nini hao wapewe mapumziko ya siku 7 afu hao mechi ziambatane? Hiyo ni mipango. Lazima mtu awe na akili ndio unaelewa.
Lakini pia wanasema kwamba ukiangalia kiuhalisia timu yako ni ngumu sana kutoboa katika hata amekuchana na dabi ni ngumu kutoboa hizi mechi mfano Pamba na KMC. Lakini kwa sababu saa hizi ndio mna power ni rahisi sana.
Kaka, fanya vyote TFF na bodi ya ligi wakiwa wako. Hata upengewe mechi mchana, mechi usiku, unashinda. Kaka, unazuia tu watu wasishambulie. Ukianza mashambulizi mtu anaanguka faulo. Ukipishana naye anaanguka faulo. Haya, ukitema mate pembeni akimpita hapa faulo. Ukipiga mpira golini refa kama umepiga kwa nguvu faulo. Sasa unaenda kushinda goli gani?
Shinda itakuwa ni
Penalty, red card. Yaani wewe timu pinzani wewe mpige kadi, mpige kadi, mpige kadi, mpige kadi. Alafu anapigwa kadi mabeki. Osho na forward anapewa kadi ya njano kwenye mechi. Mabeki na magolikipa. Malengo akichelewesha muda hata kidogo nyekundu. Imeisha hiyo. Haya, kadake mchezaji. Tena unaambia wale siku ile nani mashujaa walizuiliwa golikipa asiingie. Ai.
masiala.
Walizuiliwa golikipa asiingie, kadaka mchezaji. Watu wauliza kanuni gani? Wewe hatari, ubaya ubwela huo.
Ilitokea na ile Fountain Gate Nobo.
Sasa wakazuia asiingie.
Sio hivyo tena.
Sasa wewe huwezi kuelewa haya mambo, mtoto mdogo wewe. Kwa hiyo sasa hii mipepeo ndo yangu ambao wanaona kwamba kwa nini bodi ya ligi ni chombo ambacho kinaongoza vilabu 15.
Ndugu yangu.
Kwa nini kina base kwenye klabu moja? Sio sawa.
Kuna jambo amezungumza hapa kwamba hitimisho ni kugawa usawa. Huko alama moja kwa alama moja. Ni moja kati ya pointi nzuri sana kwa kuweka vizuri dabi ya Kariakoo. Lakini sasa jambo lingine hapa kwa upande wangu wa MCHOME, nataka pengine wewe ndio ungepata nafasi ya kuwashauri watani zako wa jadi ambao ni Young Africans katika hili wafanye nini? Labda
Wasicheze kwa kumaintain heshima yao, kwa kumaintain legacy. Unaongea Kiingereza. Wasicheze kwa sababu watadharaulika mtaani.
kwamba wao walikataa wamecheza
Wamecheza itaonekana ni dharau kwamba wana viongozi hawana msimamo, na pia timu yao inaongozwa na watu wasiokuwa na weledi, wanapanga hivi kesho wanapangua. Na Yanga mimi sikufichi, wakishaamua jambo lao wamemaliza. Hapo nyie amueni mtakavyoweza, ila hamwezi kuwapokonya alama wala kuwashusha.
kabisa kabisa.
Hawezi. Yanga wasicheze hizi dharau. Wanazoleta hizi dharau.
Lakini pia wameamua kabisa Yanga kupeleka majeshi uwanjani. Unadhani mnapona?
Kupeleka
Majeshi uwanjani wameamua Yanga ndio watu sisi haina shida tunacheza. Mnapona?
Yanga akiamua kuleta timu hatutoki. Kwani Yanga tu wanaogopa eti kwamba kuna mchezaji anamuogopa? Mechi ya Mashujaa Mpanzu akwepa.
Alikuwepo.
Ni pichi ya wapi ile?
Picha KMC.
Si pichi imenyoka, alifanya nini?
Kuna lolote.
Sasa Mpanzu ni chochote kwenye timu ndogo. Watu wanajua kukaa kwenye njia, unafunguka wapi? Sasa wewe uzani Mpanzu yule atatembea kwa Yanga? Ah, subutu.
Bwana MCHOME, neno lako la mwisho sasa.
Yanga msicheze, liwalo na liwe.
Yanga.
Wasicheze.
Bwana MCHOME, sawa, nikushukuru sana.
Pamoja sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.